Reverend, Reverend, hebu kuja.
Yes, niko.
Yes, habari. Uko salama?
Mzuri sana.
Sijui kama leo umesikia venye service imekuwa, umesikia sound venye imetuangusha?
Hiyo sound kwanza imetusumbua. Hata nilikuwa nikuite nikuulize kwani nini imefanyika leo na mambo ya sound?
Ah, hii sound nilikuwa nimeongea na mtu wa technical akaniambia kuna speaker moja yenye waya zake zilikuwa zimechomeka.
Hiyo si mambo ya technical. Hiyo si mambo, nimeangalia hivi. Unajua kuna ile macho unaangalia nayo macho ya imani unaonyeshwa.
Eh.
Nikaona hiyo si technical. Hiyo si technical.
Ni technical eh?
Hiyo ni mambo ya youth. Youth venye wanavaa, si kitu imetengenezwa na mkono ya binadamu.
Eh? Imetengenezwa na binadamu hii.
Na wakati wengine si inaleta shida.
Eh.
Sasa unadhani nini inaleta shida? Si ni hawa wanadamu youth wanavaa, mtu anapanda kwa madhabahu unaangalia unasema huyu ni youth ama ni nini?
Tu unasema hiyo mavazi ya mayouth ndio
Mavazi ndio kielekezo kia kanisa.
inaharibu hadi sound.
Sasa hiyo wakivaa vibaya, sasa mtu amevaa
Oh, unajua wasichana wanavaa
kitu imekatika, nguo imeraruka.
zingine zimeraruka huku.
Sound itakataa kukatika.
Eh?
Kama nguo peke yake inakatika, sound itakataa kukatika, itakata kama waya.
Oh, zinakata. Oh. Oh, sasa unajua tunafaa tuweke sheria, kuna mavazi ya kanisa.
Sheria ambayo ni mavazi ya kanisa na mavazi yasiyokuwa ya kanisa.
Eh? Eh. Eh? Yenyewe stahili kwa kanisa.
Ndio.
Eh.
Sasa hata nilikuwa naona tutengeneze mapicha tuweke hapa hivi.
Tuandike mavazi yanayofaa kwa kanisa.
Mimi hata nilikuwa naona mpaka tuweke mpaka Watchman.
Eh.
Ukikuja hapa kama yule amevaa kitu imevaa hivi, anaambiwa anarudi nyumbani, anaenda anakuja.
Eh. Anaenda nyumbani. Eh.
Anaenda akakuja tena na nguo ya kanisa.
Eh, hapo na eh?
Maana mavazi yengine si ya kanisani.
Eh.
Sasa msichana amevaa nguo, nguo imemkamata, hata hujui ngozi ni gani, nguo ni gani.
Eh. Eh. Na nguo ni gani? Eh? Eh.
Imemuuma mpaka akipita hivi unaona matako si ndio
Ah, hiyo tunafaa tuweke sheria. Tunafaa tuweke sheria ya mavazi.
hiyo.
Strictly mavazi.
Hii. Na kama ni wasichana hakuna kuvaa mfuto.
Eh? Eh.
Mbona unavaa mfuto?
Eh.
Vaa skirt.
Skirt mrefu.
Inaenda mpaka chini.
Eh. Na unajua hii mambo ya mavazi pia unajua inakuja ina affect pia wamama saa zingine.
Si ndio?
Unapata mama anavaa tuguo tufupi huku.
Wewe wachana nguo fupi.
Eh?
Sasa kuna wengine sijui ni tu viatu wanatoa wapi.
Eh? Eh? Eh?
Anavaa kiatu iko na kanini hapa nyuma.
Oh, ile
Ile kitu inadunga. Ile kamesimama hivi.
nakaona
Sasa wakati injili inaendelea unasikia ko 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 ko.
ko
Sasa unashaka kwani ni mbuzi?
kanisa mzima. Eh?
Kwani ni mbuzi kutoka?
Anataka attention yote inatoka kwa mahubiri inaenda kwake.
Mimi niko pale mbele napatia watu neno, inasikia ko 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 ko.
Eh? Eh. Ko.
Sasa hiyo ko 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 ndio tutasikiza ama ni neno?
Unajua pia wamama, nimeona kuna wamama wana adabu wanavaa hizo skati fupi hivi, unapata hawezi shikilia mtoto vizuri.
Zinafika hapa. Si ndio?
Si umeona huyu mtoto alichota sadaka pale? Kakachota hivi hivi manoti. Eh? Na kanajua tofauti ya noti na coins.
Mimi kwanza silidhani ni mchezo.
Eh?
Nikaona kameinua juu hivi.
Kainua hivi.
Nikaona kameshikilia hapa.
Eh?
Nikidhani katarudisha.
Eh? Sikaiweka kwa mfuko.
Nikaona kameingiza kwa mfuko chua.
Eh.
Na nikaona umeenda kukaongelesha.
Eh, si nienda kukanyang'anya mamake akaniambia ati nikimnyang'anya atalia. Si nikaachana na yeye. Sasa hizi wameenda nazo zote. Naona hasara yenye kanisa imeenda. Na huyo mama atoagi sadaka kwa hii kanisa.
Walienda nazo. Sio nilimuona na huyo mama atoangi sadaka huyo.
Eh? Ako ni kamchoro wako.
Nika kitu amechora na huyo mtoto.
Na kuanzia leo tunaweka sheria ya kanisa. Watoto waende Sunday school. Kanisa ikuwe ya watu wazima huko.
Kanisa ni watu wazima. Mtoto hata kama ni mdogo, hata ili tufungue kashule ka daycare. Mtu akikuja anaacha mtoto wake kwa daycare.
Waende na huko. Kama utamleka huko kuje kanisa.
Na si hivyo ndo ule mwingine alifanya akakunywa nini ya pastor.
Huyu anaitwa nani?
Hiyo Mwirore.
Huyu Muliore, eh? Eh?
Mwirore.
Si alikunywa divai ya bishop.
Mimi kwanza niliona amechukua, nikadhani ama ananukia, si akapiga funda ya kwanza.
Eh? Akakuja. Eh?
Si akapiga ya pili.
Ingine. Eh?
Nikaona ameweka glass chini.
Si ndio huyo akaanguka chini akaanza kubebwa na watu huku. Na kutoka hiyo siku hajai kanyaga kanisa.
Anakuja kanisa, hiyo si ni aibu.
Eh?
Hiyo si ni aibu. Unakunywa aje divai?
Ah. Eh?
Unakunywa aje divai?
Nani ama youth wenye wanakuja service ya watu wazima hawa?
Mimi kwanza nilikuwa nasema watoto wakae na watoto.
Eh? Sunday school na huko kwa watoto.
Sunday school. Hata kama mtoto ni mdogo, tufungue ka daycare.
Eh. Eh.
Na youth nao wakae na mayouth.
Mayouth.
Lakini sasa hapa kwa youth, hapa ndio kubali kuna shida.
Eh?
Sasa unaona youth kuna ile age ikifika, huyu sasa anakuwa sasa huyu si youth, huyu ni mtu mzima.
Eh? Eh. Sasa ni mtu mzima. Eh.
Yaani sasa juu sasa youth na uko na miaka 24, youth kweli.
Eh? Youth aje hakuna.
Kweli. Unatoa sadaka ya 20.
Eh?
20 kanisa itaongezeka kweli?
Twende kanisa hata itaendelea.
Kanisa hata itaendelea.
Ona kama hawa.
Sasa kama huyu si ni yule kijana wa keyboard huyu.
Ona huyu. Huyu ni ule boko wa keyboard huyu.
Sasa yeye anajifanya kijana na hata yeye ni mzee.
Eh?
Sasa amejikaa kwa kanisa mpaka amezeekea kwa kanisa na utapata bado anatoa sadaka ya 20 huyu.
Mzee huyu amezeekea kwa huyu ni kama akona miaka karibu 30 huyu.
Huyu sasa ni kijana, ni youth saa ngapi? Anajiita youth.
We, Boko.
Boko. Uka.
Kuja.
Ah, Reverend.
Habari?
Yes, habari.
Nzuri sana. Deacon.
Kwa salama? Simama hapa.
Mama hapa.
Eh?
Mama hapa. Sasa wewe Boko, Wewe tumekuwa na wewe hapa
Ndio.
Eh.
zaidi ya miaka 7 sasa, si ndio?
Naam.
Umejipanga aje?
Unapanga aje wewe maisha yako?
Unapanga aje na maisha yako sasa?
Kuhusiana nini? Unajua mimi huwa napiga keyboard kwa hii kanisa.
Hilo ndilo jambo ambalo
Wachana na mambo ya keyboard.
Achana keyboard. Keyboard si ulipata hapo?
Tukikuita hapa si uliipata? Kwanza wewe si hiyo keyboard si ni kijana wangu ndo alikuwa anapiga?
Ndio.
Eh? Ukakuja akakufunza. Sasa sasa umechukua mpaka keyboard imekaa ni yako.
Ndio.
Na keyboard si yako, si keyboard ilikuwa yangu.
Ni venye sasa wamama
Wamama wanafanya nini?
Wamama nini?
Wamama wamenunua keyboard.
huwa wanafurahia sana wakati ambapo nashikilia hiyo keyboard, vidole zangu zikienda kwa hiyo keyboard, huwa wanafurahia sana.
Kwanza unajua hapo kwa wamama wewe, hapo kwa wamama ndio tunakosania. Eh?
Hapo sasa hatutasikizana hapo.
Unajua kama ni keyboard ni uamue unataka kupiga keyboard ama unataka kufanya mikatiko kwa kanisa.
Eh.
Unasikia? Eh?
Hapana.
Ni vituko unataka kufanya kwa kanisa. Sasa nikuulize, unapiga keyboard, umeshika keyboard, alafu unapiga keyboard ukifanya hivi.
Eh?
Hii ni tabia gani?
Niliona wanafurahia.
Piga keyboard kama umesimama kama askari kombo. Unasikia?
Ndio.
Unapigaga keyboard.
Si kupiga keyboard ukifanya, hebu fanya fanyanga. Wacha hiyo ni nini unafanya?
Eh? Hiyo ni tabia gani unafanya?
Eh?
Sini?
Keyboard kama ni kupiga, piga kama umeona askari venye anasimamanga.
Hmm?
Umeona askari anasimama hivi.
Eh.
Kama ni keyboard mkono ndio unapiga na keyboard. Unasikia?
Ndio.
Hii mambo ya kufanya hii ni nini?
Kufanya hii.
Hii ni nini?
Nimekosea. Unajua kuna wakati
Nisione siku ingine unatingisha hivi.
Ama kuna venye inaweza kuwa kuna venye inamsaidia hiyo kufanya hivi inakusaidia?
ni roho, ni kiroho, yani hapana, unajua kuna venye hata inakuja tu kujileta. Ni venye wimbo ikiwa imeshika.
Inajile haifai kujileta kanisani.
Hapana hiyo.
Kanisani tunaongozwa na roho.
Naomba msamaha Reverend. Naomba msamaha.
Na nisione na nisisikie.
Kwanza maneno ya doa unapaga aje?
Juu hiyo ndio kitu inafanya wamama wana kila wakati. Hadi niliona wamama wengine wanakuja siku ambayo si ya kanisa ati wanakuja kukuona ukipiga keyboard.
Unajua ni venye wanafurahia.
Hiyo ni tabia mbovu.
Hapana hiyo.
Mtu hafai kufurahia kwa sababu ya keyboard. Anafaa furahishwe na neno ambayo inatoka kwa kinywa.
Ndio Reverend.
Unasikia?
Ndio.
Hebu mwambie atuelezee maneno ya doa.
Hebu mambo ya ndoa nayo umefikisha wapi?
Nimejipanga hata nilikuwa nimeongea na Deacon hapa kando.
Ndio?
Unajua tunaongea na yeye sana mambo ya.
Elezea
Niambie mimi, wachana mambo ya kama Deacon anajua, si unielezee mimi.
Reverend. Muelezee venye uliniambia.
Unajua nilikuwa naogopa kuna venye unafaa kwenda na levels. Unaanzia na yule mwenye
Elezea, muelezee, nimekupea ruhusa.
Niambie sasa, wacha mambo ya levels. Levels imeisha, sasa uko hapa kwa ile level nyingine.
Mm.
unajua ni venye nilikuwa nataka nimtume kwako, lakini ni vizuri sana mmeniambia nimuelezee.
Sasa niambie. Unamtuma kwa nini na si mtume?
Mm.
Mbona unataka kumtuma?
Ni venye sasa unajua huwezi, hii ni mafuta.
Wewe unatuma dikoni,
Hapana.
Kuheshimu.
unatuma dikoni si mtume, wewe si ujitume
Mm.
Ni kuheshimu mafuta.
kwangu. Sasa niambie.
Sasa mi mambo na ndoa, msichana huyo mwenye umeona amepita hivi.
Mm. Huo Rispa huyo.
Rispa, unamuita msichana kwa nini? Si umuite Rispa?
Rispa, unajua nilikuwa nadhani hamkumbuki jina yake.
Mm.
Huyo Rispa, huyo mi mambo nimetayarisha.
Yes.
Uh-huh.
Hata ni venye saa nilikuwa nikuja niongee na Deacon, tupange siku ni gani yenye hakuna mtu mwingine anafanya harusi ama mtu mwingine ako na kitu imetayarishwa kwa hii kanisa.
Wachana na mambo ya kitu ingine. Sasa unajua ni yudhu wangapi wamekuja hapa wananiambia wanataka kama huyu anaitwa nani huyu?
Una Jafeth.
Jafeth.
Eh.
Jafeth anataka kufanya harusi. Lakini sasa hawezi fanya harusi juu wewe ndio ule yudhu mkubwa kwa hii kanisa na hujafanya harusi.
Mm. Wewe umefugia wengine.
Lazima kwanza ufungulie watu njia, alafu wewe tukubariki tufungue harusi. Tufungue sasa ile roho ya harusi, ya mambo ya harusi ikuwe inafanyika kwa kanisa. Sasa wewe
Uliza hata Deacon.
Mm?
Mimi hiyo mambo yote nilikuwa nishamuelezea.
Mm.
Sasa siku yenyewe ndio siku nimeconfirm vizuri. Unajua huyu Rispa kuna venye alikuwa anataka na mtu mwingine huyo Asha. Kim, huyu Kim Asha alikuwa anamtaka. Sasa haina unaona roho yake iko kwangu sana. Sasa unatuona hata tunaendanisha na yeye tukitokea kanisa sasa hivi umeona umetuona na yeye.
mnaongeleleanga mambo gani?
Eh.
Mulishaiongea mkaongea mambo, mnaongeleleanga nini?
Eh.
Mambo mengi sana.
Uh-huh.
Kama nini? Wachana mambo mengi.
Kama nini?
We, Rispa. Huyu lazima anihagi huyu. Huyu lazima anihagi. Huyu anijui. Rispa.
Mm?
Mbona uko na haraka hivyo?
Haki niko na haraka kwa siku nimemaliza kazi.
Sasa unatokea kanisa aje? Si at least tungeacha achwa na wewe hapa. At least nikuvuze tu keyboard hivi kupiga piga.
Siwenze tu unifunze siku ingine. Si juzi tuli nini ulinifunza tu lakini nilijua jua kidogo lakini nataka kujua perfect.
Ulijua lakini unajua sasa vidole zako niliona kuna venye ziko ngumu yani at least hazinini, yani ni mzito.
Mm.
Hazipelekani na keyboard venye inafaa. Kuja tu kidogo.
Acha tu tupaki siku ingine juu sahii niko na haraka alafu niko na mtu nataka kuenda kuona mahali.
Sasa basi tuongeongee kidogo tuongelele hapa at least tu revise venye tumehubiriwa hapa.
Acha tu revise hiyo kitu kwa WhatsApp haki. Juu sahii niko na haraka.
Hapana, unajua WhatsApp siku hizi inakula bando sana. Si at least tuambiwe mambo na faith, eh? Faith sasa ukiwa na imani, utaenda mbali sana.
Mm?
Unaona sasa hivi venye kumekauka ni kubaya.
Eh, naona.
Sasa hata kitabu yangu ya notes iko hapa. Kuja at least tushare. Najua hukushika hizo notes vizuri. Kuja tu.
Acha tushare siku ingine haki. Leo niko na haraka, si unajua huwa sikufail.
Kuja. Sasa unaniambia aje sasa?
Acha tu, kuja tu.
Niko serious, acha tushare hiyo kitu siku ingine, ama nitakupigia simu nikitoka tupatane mahali.
Sasa hii nini kwa hii kanyumba kakuweka keyboard nimebaki hapo peke yangu. Hata tunaweza ongea vitu mingi zenye nataka kukuambia. Unajua?
Kitu kama nini sasa unatakanga kuniambia na hujawai niambia for all that 5 years tukiwa kwa kanisa?
Najua sasa mimi nataka to grow spiritually. Unaona venye nimekuwa kwa hii kanisa tangu hata ianze ikiwa msingi. Mimi nimegrow na hii kanisa. So hata mimi ningetaka hata wewe grow hivyo spiritually, ukuwe mtu mzuri. At least ukuwe unajua hata kupiga hata hiyo keyboard nikiwa wakati siko na wewe unashikilia hii kanisa. At least hivyo tu. Ukuwe msichana mzuri.
Acha tu nibaki siku ingine, lakini leo niko na haraka.
Ah, kuja. Sasa usiniambie hivyo. Kuja tu.
Leo niko na haraka Mbogo, acha tu tubaki siku ingine.
Ah, mimi sasa hata nashindwa nitakwambia aje kaa hutaki.
Aje sasa?
Nakwambia kuna kitu nataka kukwambia.
Si uniambie na nikuulize, unanichukuanga aje? Niko nani kwako hiyo miaka yote tumeishi na wewe hapo kwa church.
Sasa unajua wewe. Acha tu nikufungulie roho. You are my spiritual sister.
Spiritual sister. Sawa Mbogo, acha tupatane siku ingine, bye.
Ai.
Na sasa wewe unapanga mambo ya ndoa, uko na kazi. Tunakuonanga hapa kila siku kwa hapo unapiga keyboard huko kwa ni hii kitu kila siku kila siku kwa hapa Monday to hata siku ambazo si za kanisa uko hapa unapiga. Tulisema kama ni mambo ya kujifunza keyboard unaingia hapa Saturday. Eh?
Ndio.
Saturday mnakuja kutengeneza kanisa na mnakuja unafanya practice ya kwaya.
Ndio. Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Sasa wewe uko hapa Monday, Tuesday, Wednesday mpaka ni kama unataka kuongezea siku zako.
Kila siku.
Hata Deacon alikuwa ameniuliza hiyo swali, mimi nikamwambia unajua kazi ukiitwa ni kama wito, ukiitwa wewe unafanya tu. Mimi nasikianga tu kitu inaniguza kwa moyo wangu tu hata
Inakuguza tu tu tu, na nilisikia ukisema maneno ni kama ati ulipwi, unalipwa nini? Hiyo keyboard si ulipata hapo?
ndio.
Mimi wacha venye unaniona hivi, mimi hata niingie kwa hiyo keyboard naweza itandika hivi, niitandike mpaka hawa watu wafurahie.
Ndio. Ndio.
Eh? Na mimi nilikuwa napiga keyboard na sikuwa nafanya hiyo vitu ulikuwa unafanya.
Hii mavi.
Hiyo sikuwa nafanya hiyo.
Nitatafuta kitu kingine. Ni venye mimi naenda kibarua, nikiwa kwa kibarua nasikia kitu kwa moyo, natoka kwa hiyo kibarua nakuja naingia kanisa.
Fanya kazi, fanya kazi.
Fanya kazi.
Vidole zangu hata huwa zinauma nikikosa.
Wacha nikwambie, hata mimi ni reverend. Na hiyo wakati yote nimekuwa hapa, hata deacon anajua mimi nafanyaka kazi zingine. Umeona?
Ndio.
Mimi nakujanga hapa Saturdays ama kama kuna mkutano and Sundays.
Ndio. Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Kwa hivyo wewe tafuta kazi ufanye.
Ndio.
Ile familia hailelewi na keyboard.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Eh.
So mimi niko tayari, harusi lazima tusimamishe kwa hii kanisa na mambo yote itakuwa mzuri.
Kwa hivyo umejipanga, uko sawa.
Mimi nimejipanga kabisa.
Mimi si nasikia roho ananiambia kuna kitu mbaya.
Hii maneno tuwafaa tuongee na bishop sasa kama uko tayari, uko tayari.
Roho ananiambia. Eh?
Bishop unaongea naye leo ama tumpe wakati kidogo?
Hapa umejipanga aje?
Wewe enda, hiyo ni mambo yetu sasa. Si umesema unaheshimu mafuta?
Wewe umejipanga?
Ndio.
Sasa ondoka.
Haya, fuata Rispa muende mkielewana.
Ondoka.
Asanteni.
Haya.
Na upandishe hiyo suruali wewe. Pandisha hiyo suruali. Sasa hii ni mambo gani sasa hii?
Unaona lakini hapa naona tuko na harusi hapa.
Naona ni kama kuna harusi. Naona kama mambo imeenda vizuri, lakini kuna kitu ndani inaniambia hapa si pazuri.
Mambo inaenda vizuri. Wacha Hapana, hapa acha tufanye hivi, tuongee na bishop. Tukiongea na bishop tukielewana, tupange harusi.
Sasa unajua shida ni huyu nani, huyu anaitwa Mbogo.
Unajua Mbogo.
Baba yake si tulisoma na yeye ile wakati wa nini? Tulisoma na yeye shule moja. Baba yake pia alichangiwa kufanya harusi na mama yake.
Ah, unajua
Sasa huyu naona shida iko hapa. Huyu anashinda hapa, anatoa wapi pesa? Mimi naona kitu yenye tunaweza fanya ni tutafute, tumtengenezee mikakati ya jinsi ambavyo anafaa aoe.
Hapana. Wacha tuongee na bishop. Bishop anaweza tufafanulia mambo vizuri.
Na Bishop umemwona?
Bishop nilikuwa nimemwona akitembea tembea, tunaweza muangalie pande hii.
Ametoka. Niliona ametoka. Hebu tuende tumuone.
Tuongee na bishop ndio sasa hao washikane vizuri.
Lakini hii mambo ya hawa vijana, kwanza hiyo mambo ya kukatika wakati wanakatika, anakatika, unakatika kwa nini ukipiga keyboard?
Hiyo akufanya hii ni Ah, na.
Kwa nini unakatika?
Hello. Yes, mchungaji. Amina, amina. Yes. Nilikuwa nikuje parish lakini nitakuwa na ha?
Bishop, nilikuwa nimemuita na hapa ameingia.
Mkutano itakuwa
Bishop
Nani ameingia wapi?
Ijumaa.
ndiye anaweza na ndio ako hapa.
Yes. Unajua mambo inakuanga hapa na pale. Yes. Ah, mjengo utafanyika, hakuna haja. Aha. Aya basi. Aya, ni sawa sawa.
Amina, amina. Hallelujah. Thank you.
Ah, Bishop.
Aha.
Yes, habari Bishop.
Ah.
Bwana asifiwe.
Habari yenu?
Mzuri sana.
Aha.
Mzuri sana.
Sasa kuna harusi tumeona inafanyika mahali.
Mhm. Harusi? Ah, mkono wa Bwana umeanzia kukuja huku.
Imeanza kuguza, nimeona ile manifestation imeanza kufanya kazi kwa
Ah, mkono. Aha.
Kweli.
Hatuliomba ile kesha ya last Friday.
kiwango basi.
Na tukaomba kabisa.
Naona maombi inakuja vizuri.
Inakuja vizuri.
Aha.
Kwanza unaona venye uliguza youth.
Aha.
Sasa youth sasa ndio kuna huyu kijana anaitwa Bogo.
Ule wa keyboard.
Ule wa keyboard ule.
Wa keyboard.
Ah, asante.
Sasa unajua kuna ile unasikianga tu hiyo harufu, unajua
Aha.
Inasikia tu hiyo ni harusi inakuja hiyo.
hii ni harusi inakuja.
Aha.
Sasa ndio tumesikia hiyo harufu, nikaambia Deacon hii ni harusi inakuja. Na sasa unajua ni vizuri tupange.
Harusi.
Sasa tunaanza kujipanga mapema.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm. Umesema Bogo?
Bogo.
Bogo.
Na nani? Anaona nani?
Bogo na Rispa.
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 Rispa ni msichana mzuri sana. Very humble.
Si ndio kwanza mimi nikaona wa kanisa.
Mtu wa kanisa. She's very good for him, eh?
Good, si ndio?
Naona ni mzuri na yeye.
Hata mimi niliona hivyo, si ndio?
Aha.
Sasa hivi venye unatuona hivi tumetoka kuongea na Bogo.
Aha. Bogo.
Ndiye ametuelezea hiyo maneno tukaamua tukuje tukuletee kwanza.
Oh, ni amesema aha. Ni vizuri, ni vizuri. Unajua wedding is what we want in this church.
And it is only, si ndio?
Yes.
Hata
You see?
Oi.
unajua ndio nilikuwa nasema juu anakaa ni kama kuna challenge ya finances, tunaweza mfanyia hata kama ni mchango kanisani.
Aha. Aha.
Harambee.
Harambee ni haraka.
Si ndio?
Hapa watu wako na
Si ndio?
Watu wakisikia
pesa. Alafu watafurahia. Kwanza Bogo vile anachezanga hiyo keyboard vizuri.
Ule
Watu watafurahia sana.
wamama venye wanapenda watamtolea.
Watafurahia sana. Watafurahia sana. Ah, umeongea na Rispa?
Rispa hatujaongea na yeye,
Rispa hatujaongea na yeye, tumeongea na
Aha.
tumeongea na Bogo.
Bogo, ndio tukasema acha kwanza tukuje tukuambie.
Tulikuwa na Rispa hapa kwangu. Ah, tumuite. Muite hapo kwangu.
Ako hapa ofisi.
Kwa ofisi.
Muite pale kwangu. Unajua
Rispa.
Yes.
anakuwa mzuri sana. Nilimwacha hapo hivyo juu ya sadaka, account sadaka ni very mzuri.
Kutengeneza.
Ah, Rispa ndio. Ah, Rispa.
I'm fine, mchungaji.
How are you?
I'm fine.
Mpatie story yenye anakuambia.
Sasa congratulations.
Congratulations. Yeah.
Si tumesikia uko na harusi. Si harusi iko. Harusi tunayo hatuna.
Tunayo hatuna?
Tunayo.
Iko, ipo haipo?
Hatuna.
Tunayo.
Tunayo.
Tumesikia kwamba you know the hand of God
Eh.
Yes.
imetutembelea.
Amen, amen.
Amen.
Eh?
Yes.
Na ukipata kuwa ni Rispa anaolewa,
True mchungaji.
Yes.
this girl is good.
Yes.
You know, nilimjua akiwa mtoto mdogo hivi.
Mdogo.
Mdogo.
She was in class 1.
Yes.
One, si ndio?
Walikuja huku, nikamuombea nikasema Rispa is going to be a good one.
Yes. Yes.
Umeelewa?
Yes. Yes.
Kwa hivyo Rispa, ninajua Mbogo atakuwa mzuri na wewe.
Unajua hata mimi kuna wakati nilikuwa nimelala nikaota ndoto. Unajua ndoto ilikuwa inasema nini? Ati Rispa hataolewa. Unajua Kenya nilifanya? Niliamka nikasema Rispa hataolewa, nikasema hiyo ndoto Riswa.
Riswa.
Hata mimi nilikuwa nimeonyeshwa na roho mimi.
Yeah, inatoka hiyo.
Nikaonyeshwa ya kwamba hii kanisa kuna harusi inayokuja.
Inakuja.
Na katika hiyo ndoto niliona msichana aliyesimama tisti. Na huyu msichana ni Rispa.
Rispa. Na ndio huyu tuko na yeye hapa.
Ni Rispa. Na Rispa anaolewa.
Sasa Rispa, unajua tumeongea na Bogo, Bogo hata ndio ametuambia. Sasa utuambie mmepanga aje na Bogo, mmefikisha wapi na mambo ya harusi?
Mikakati ya harusi.
Bongo.
Kwanza acha kabla tufike hapo, maybe harusi tunayo hatuna?
Harusi si tunayo?
Harusi tunayo.
Umemkubali ama hujamkubali?
Umemkubali?
Unajua ni mambo ya hapa na hapa.
Ni kweli.
Eh?
Ndio usipate ati mudhanie hivyo ndivyo, kumbe sivyo.
Si ndivyo? Si hiyo.
Si hiyo. Sasa mmepanga mpaka wapi?
Harusi tunayo. Kama vile
Harusi iko.
Hiyo ni sawa.
Reverend na mchungaji amesema.
Asante.
Yes.
Tumepanga na Kim.
Kim.
Kim. Kim Asha.
Kim.
Kim Asha.
Asha huyu mmoja wetu.
Huyu Asha wetu huyu.
Kimani. Ndio mmepanga si Mbogo?
Sio Mbogo?
Hey, hapana. Tumepanga na Kim, tumeongea. Tumeenda tukaona wazazi tu hivyo, lakini sasa tunapanga kuenda sasa kuona wazazi sasa ndio tuwaambie tunataka kukaanisha.
Hadi wazazi mmewaona?
Ngoja. Sasa Mbogo huyu wa keyboard si yeye mnafanya harusi?
Mbogo hatujaiongelea about relationship na yeye. Ile tuko tu mabeshte ya kuongea mambo ya church, kumfunza
Mambo ya kanisa.
Oh.
keyboard.
Sasa mtu ni Kim.
Kim ndiye mtu sasa.
Sasa Mbogo tumempoteza.